Hii Qur'ani haiwezi kuguswa isipokuwa na watu wanaoitwa mutahharun. La yamassuhu, haigusi hii Qur'ani illa almutahharuna, isipokuwa wale waliotwahirishwa. Sasa hapa kuna maneno ya maulama. Jambo la kwanza, mtu kama alim kama Sheikh Tusi anasema la yamassu alkitaba alladhi fi samai illa almutahharuna min adh-dhunub wa humul malaika. Hiyo tunayozungumza kwamba ni Qur'ani iko mbinguni haitashikwa isipokuwa na wale waliotwahirishwa na dhambi, na hao ni malaika, wao ndo wanaweza kuishika. Lakini wakasema katika masala ya fiki maulamaa wetu kwamba almutahharuna, waliotwahirishwa ambao wao ndo wenye kuishika Qur'ani ni wale ambao walokuwa na usafi. Kwa maana nyingine, la yajuzu liljunubi walhaidhi walmuhdith an yamassu alquran, mtu alokuwa katika janaba, mtu alokuwa katika hedhi, mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi, alokuwa katika hadath, manake hana udhu, hawezi kuishika Qur'an. Sasa na hii wakasema mashekhe zetu kwamba imetolewa ushahidi katika kuzungumza kugusa Qur'ani kwa maana ya dhahir, kwamba kuna riwaya imepokewa kutoka kwa Ali bin Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, qala almushafu la tamassuhu ala ghairi tuhrin wala junubin wala tamassu khattahu wala tuallikuhu inna Allaha ta'ala yaqul la yamassuhu illa almutahharun. Kuna hadithi imepokewa kwa Imam Ali bin Musa Ridha alayhi salam, anasema msahafu Qur'ani haiguswi isipokuwa ikiwa mtu ana tahara. Mtu asiokuwa na tahara na mtu aliokuwa katika janaba hatakiwi kuigusa Qur'ani wala kugusa hati zake, na hatakiwi kuibeba au kuitundika mahala ikiwa mtu yuko katika janaba, ikiwa mtu yuko katika hedhi. Lakini ikiwa hayuko katika vitu hivyo, hana udhu tu, hajatawadha, hatakiwi kugusa zile hati za Qur'an, anaweza kubeba msahafu. Na ndio hivyo ikaja hadithi kwamba Mtume amesema la yamassu lqur'ana illa tahiru, hatakiwi kuigusa Qur'ani isipokuwa mtu mwenye udhu.